Mambo vipi jamani, tumekutana na Baba Levo hapa, tutapiga naye story nyingi nyingi. Baba Levo, mambo?
Siwezi kuwa nyingi nyingi, naenda kwenye kipindi. Sasa yeah, hamna.
Mbona umeanza kunishushua mapema? Kwa nini unapenda kunishushua?
All in all, nimefurahi kwamba leo tumekutana kwa pamoja tena hapa kwa ajili ya kuongea mawili matatu, lakini kwa sababu unajua ni muda wa kazi ndio maana unashindwa mtu kujiachia. Niambie.
Poa. Kwanza tuongelee swala lako la story yako ya nguo ambayo sasa hivi ina trend sana mitandaoni kutokana na boxer uliovaa kwa upande wako.
Yeah.
Na pia leo umetumia ukurasa wako wa Instagram kuomba radhi mashabiki zako kwamba hautakuwa unavaa nguo feki. Kwanza hili tunataka uliweke sawa kuhusiana na hii kuvaa nguo feki.
Yes. Nguo feki ninazozungumzia sio ile boxer. Ni nguo hizo za zamani nilizokuwa navaa. Ile boxer mimi navaa brandi ya Kijerumani. Wanaitwa German Grow Pambakali. Ni Wajerumani hivi vyote wanauza vitu vya mtumba, wanauza manguo ya mtumba ya kike, nguo ya mtumba ya kiume, na pia wanauza nguo special au sio bana kutoka Ujerumani. Au sio bana, kwa ni brand ya Kijerumani ndio nazovaa mimi sasa hivi. Kwa mtu kiherehere analazimisha lazima huyo Kevin awe ndio huyo huyo ndio huyo huyo. Kwani kuna hii dunia? Sasa kwani wewe unaweza ukavaa nywele ya Ufaransa na ukavaa nywele ya Uingereza, si ni lakini kwa brand tofauti. Si kweli dadangu? Sasa mbona mimi wananilazimisha ndio nivae huyo Kevin ndo mtaka wao?
Lakini watu wamejua kwamba umeomba radhi kutokana na ile nguo ya ndani ambayo ulikuwa umevaa.
Ni hizo nguo za zamani. Zamani kwa natangaza maduka yanauza nguo ni feki, feki. Ukivaa nguo leo kesho imeisha. Ukivaa kiatu leo kesho kutwa kimeisha. Sasa hivi navaa brandi za Kijerumani. Mimi ni Mjerumani, uelewi dada. Navaa nguo za Kijerumani kila kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni Ujerumani hapo umeona kuanzia chini mpaka
Wewe ni Mjerumani Baba Levo wapi? Na wakati wewe ni mtu wa Kigoma tunakujua.
yaani brand yangu sasa hivi inabrandiwa na watu wa Jerumani. Nimekuambia inaitwa German Grow Pambakali. G-Grow Pambakali. That enough. Sasa mnalazimisha, ni mtu akulazimisha vitu. Tuzungumzie mambo mengine. Unataka kuzungumzia tena 4 au?
Okay, Baba Levo, tunataka kuzungumzia kuhusiana na album ya 4 ambao EP, okay, EP, lakini sio ndugu mtangazaji, kwa tunavyofahamu kwamba EP ni nyimbo 1 mpaka 5, lakini EP imekuwa na nyimbo 10.
So album ni EP. Ndugu mtangazaji.
So watu wametafsiri kama ni album, yani.
Double EP. Unaweza kuita double EP. Usilazimishe album. Album ya Diamond inaweza kuwa tena nyimbo 56, 57, 64, au sio bana? 47, 43, album ya Diamond manyimbo ni mengi. Kwa hii ni EP, tuelewane hapo. Na hii inadhihirisha wazi, narudia tena ili neno nitalisema kila mahala. Mtu yoyote kwa sasa hivi anayetaka kushindana na Diamond Platnumz, kushindana naye kwamba akiweka naye anaweka. Diamond ameamua kufanana na hela zake. Diamond ameamua kufanana na hela zake. Ukiamua kupambana naye, ujue utaishiwa kila kitu. Sawa, utaishiwa hela, utaishiwa maji, damu, utaishiwa upeo, akili ita paralyze, utatembea sana, jasho zitajaa, nguo zitapauka, viatu vitaisha, kama ni ndala zitakuishia, kwa sababu ni mtu ambaye huu mwaka amepanga kufanya mziki.
Okay, sawa Baba Levo, unaizungumziaje EP hii ya Diamond ya 4?
Wewe unaizungumziaje wewe sasa kwa wewe unaionaje? Hii EP unaionaje? Unalijua hilo flash genge de genge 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 de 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 flash genge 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 flash genge genge
Okay, kwenye EP ya 4 nyimbo gani ambayo wewe kwako ni nyimbo gani ambayo ni bora kwenye album ya 4?
ala digi digi da flash digi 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 da flash. Unalijua hilo goma?
Nalijua ya.
Angalia hilo, afu kuna lile linaitwa ukiangalia kwenye album nzima, maana album ina nyimbo 10.
Wewe tena unasema album tena kati umesema kwamba ile ni EP.
Si ndio ni EP mwehu? Wewe unataka kufuatilia mtu kimaisha, huwezi kutulia. Umesikia? Na sikia nikwambie. Usitake kunipelekesha ndugu mtangazaji. Nikiongea kitu kama mtu umechemka unachemka. Sikia nikwambie. EP na nyimbo 10. Mimi nikwambie tu wazi, Diamond afute zote, aniachie fresh na utaona fresh na waza, yani ni ngoma ambazo kiuhalisia ziko katika level ya juu. Au kama mnaonekana mna kiherehere sana, basi mtasubiri featuring Zuchu, uelewi.
Okay, sawa, watu wanazungumzia kwamba EP hii ya Diamond ya 4 ni kama vile wametolea mfano kwamba ni sawa sawa na nyimbo moja ya Utu ya ALIKIBA. Watu wamekuwa wakifananisha. Wewe kwa upande wako, najua utakuwa umekutana na hizi comment. Wewe kwa upande wako unasemaje? Yaani watu wanasema kwamba hii EP ni EP ya kawaida sana. Kwa upande wako wewe kama baba.
Naomba nikuelekeze kitu kimoja. Diamond amekataa kupambanishwa na wasanii wa Tanzania kwa sababu nguvu alizonazo ni kubwa. Ukimpambanisha Diamond na ALIKIBA kwa sasa hivi ni kumuonea Diamond. Ni kumuonea. Aso bana, hiyo nakwambia tu wazi. Kwa hiyo tumuache Diamond atutetee, aitetee nchi. Kumfananisha Diamond na ALIKIBA ni kumuonea Diamond.
Au sio bwana? Hiyo ndio kweli, kwa sababu Diamond anaenda anafanya mashow international, anaenda makota Gina, mawapi mawapi, anakiamsha. Au sio bwana? Mtu yuko hapa hapa tu, akitoka Tabata anaenda Kariakoo, akitoka Kariakoo anaenda Tabata, akitoka Tabata anaenda Sinza. Mnampambanisha na mtu international. Mtu ache tema mate chini wewe.
Okay, Baba Levo, so, unajua tunajua kwamba Harmonize ametoa nyimbo yake ya Baba.
Ah, nani anajua? Unajua wenyewe.
Kuzungumzia watu wengi sana kuhusu nyimbo yake.
Bakhresa
Wewe kwa upande wako unaizungumziaje nyimbo ya Bakhresa ambayo watu wametafsiri?
ni mbaya sana. Ni mbaya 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 sana, ni mbaya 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 sana. Kuanzia utunzi, melody, kila kitu mbaya.
Kwa upande wako unahisi kwamba ni kweli ni tangazo?
Ni tangazo kwa kweli. Anatafuta namna, anatafuta huruma kwa matajiri. Ni nyimbo mbaya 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 mbaya, chukua dustbin pia.
Kwa hiyo kumbe Baba Levo umepata nafasi ya kusikiliza nyimbo hii mpaka
Ni mbaya, nimesikiliza mstari wa tatu tu. Mbaya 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 mbaya, usinilazimishe kiherere.
Oh, sasa Baba Levo mambo vipi?
Niache niende bana.
Hope utakuwa uko poa mwana trend. Leo nimekutana na Abdurazak. Najua utakuwa unamjua na kama humjui basi nataka kukujuza. Abdurazak ni mtoto ambaye alifahamika baada ya kuimba nyimbo za Zuchu, lakini zaidi nyimbo inayofahamika kama Simu. Mambo vipi Abdurazak?
Poa.
Unasoma?
Yeah.
Unasoma darasa ngapi?
Form 1.
Okay, kumbe umeanza form 1.
Yeah.
Okay, kipaji chako cha kuimba ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kukigundua kwamba unajua kuimba?
Mzazi wangu.
Mzazi wako. Na ilikuwaje ukaribu wako na Zuchu pamoja na WCB pia ulianzaje mpaka ukawa karibu nao?
Ya ukaribu wangu na WCB, mimi nilikuwa nampenda sana Zuchu, napenda pia Wasafi pia. Nilikuwa kila siku natoka Buguruni mpaka Mbezi Beach naenda kwa Diamond namngojea Zuchu.
Okay, kwa hiyo ukapata nafasi ya kukutana naye.
Yeah.
Na ulivyokutana naye labda ukamweleza nini Zuchu na yeye kwa mara ya kwanza akakwambia nini?
Zuchu nilimuelezea kwamba anajua kuimba, napenda kuimba nyimbo zake, ila yeye kama msanii na mtu mzima mwenye akili, uelevu na nidhamu, akaona dogo inabidi usome kwanza.
Okay, kwa hiyo kumbe Zuchu amekwambia usome kwanza.
Na ananisomesha
Ah, kumbe anakusomesha Zuchu. Hongera sana. So anakulipia ada kila kitu.
kila kitu, ananilipia Zuchu.
Okay, hongera sana.
Asante.
Na sasa kwa nini sasa hivi Zuchu anakulipia ada na vitu vingine kwa ajili ya kusoma? Kwa nini huwa unakuja kushinda hapa WCB? Ukiangalia leo ni siku ya shule.
Yeah.
Kwa nini unakuja kushinda hapa WCB wakati unajua kabisa kwamba hizi ni siku za shule na Zuchu anakulipia ada kwa ajili ya kusoma? Unafikiria akikuona kwenye mazingira haya atapendezwa na hiki?
Hatopendeza ila napapenda sana huku yani.
Aha, unapapenda kuja kushinda. Hebu tuimbie ile nyimbo ya Simu.
Wanasemaga mapenzi kiatu, kikikubana kimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja gombana. Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu ulonipigia. Moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni, unavonyesha dharau. Moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni, unavonyesha dharau. Nimekosa kipi haswa mpaka uje kunitenda? Nimekosa kipi haswa mpaka uje kunitenda?
Hii ndio nyimbo ambayo umemshirikisha Zuchu, right?
Yeah.
Okay, mnatarajia kuitoa lini, baada ya wewe kumaliza shule au hivi karibuni?
Amna, tumetoa tu kama full style mtandaoni tu. Hatujatarajia kuitoa. Ila namuomba Mungu nikikua, nikimaliza shule kama alivyotegemea Zuchu, nitajaribu kuangalia kama nitaingia Wasafi, nitaimba sawa. Kama nitakuwa na kazi nyingine tofauti na mziki sawa.
Una kipi cha kumwambia Zuchu?
Mimi Zuchu nampenda sana. Sana sana.
Na najua kama unampenda.
Anajua.
Zuchu sasa hivi ana nyimbo yake mpya ambayo ameshirikishwa na Diamond Platnumz ambayo inaitwa Mtasubiri. Unaifahamu?
Nimesikia ila bado sijaikariri.
Okay, bado hujaikariri. Nyimbo gani ya Zuchu ambayo unaweza kuiimba na unaipenda?
Mie upendo.
Upendo, okay, hebu imba kidogo.
Lele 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 Lelelelele. Mi napenda mapenzi, napenda mwenzako nitakugush gush. Tena mimi mwenzako nikampola wote nikawa crush crush. Oh, jina langu ni Diana, nimekuja toka jana, sasa si tumekutana, huya baby wangu ya kona, upendo upendo.
Okay, Abdurazaki, tunakutakia masomo mema, tunakuombea heri, siku moja tuje kukuona na wewe ukiwa umetoka WCB ama Zuchu amekushika mkono kwa namna yoyote ile, lakini zaidi usome kwa bidii, Abdurazaki.
Ndio.
Sawa.